Kisha siku ya mwisho ilipofika, nilimuona malaika watano akishuka kutoka mbinguni, akapiga tarubeta. Nikaona nyota kubwa ikaanguka chini ya dunia, ikatikiza dunia yote na kuigumbika dunia yote. Kisha huyo malaika akapatiwa funguo, akafungua shimo la kuzimu litoe moshi, nao moshi ukagubika dunia na hata mbinguni yote. Kiumbe hiki kitapewa hukumu ili kumtaabisha mwanadamu kwa takribani miezi 5.
Malaki wawetile.
Ni taabu. Ufunuo 9:9. Kiumbe hiki nacho kitapewa mabawa ili kutembea ulimwenguni kote. Ufunuo 9:13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu iliyo mbele za Mungu ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu wafungue wa malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa wa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba wawe theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nikasikia sauti ya hesabu yao. Ni kilio na kusaga meno kwa wanadamu wakiuawa kwa mapigo hayo. Mito ikatoa wafu na roho za wafu zikatiwa jehanamu. Na hii ndiyo mauti ya pili, nayo ni mauti ya ziwa la moto. Tazama hali ulimwengu utakavyokuwa. Ndugu zangu wapendwa, nikijulikana kwenu kama Hussein, na washauri nyote muweze kumrudia Bwana kabla ya hii siku injaweza kufika.